Mambo vipi mzee?
Shwari shwari.
Hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Umewapokeaje?
Tumefurahi mno, tumefurahi sana kwa sababu yalikuwa maneno mengi mengi hapa katikati. Kwa leo tumepata ushindi wa kishindo, tumefurahi sana.
Mashabiki wengi timu ikipoteza inakuwa ya makocha, viongozi, lakini timu ikishinda ya wote, mashabiki wanafurahi. Na ukiangalia baada ya mechi mashabiki wote kama walisahau kama walishapoteza mechi iliyopita. Kwa nini timu ikishinda ya makocha, timu ikishinda ya wote, timu ikishindwa ya makocha?
Hii imekuwa kasumba ya Watanzania. Kwa hiyo naomba hata wana michezo hebu kwa hili wabadilike, kwa sababu Simba haiwezi kukaa bila kufungwa, labda tucheze na Simba B. Kwa hiyo hii ni ligi, kwa hiyo kwenye ligi timu nazo zinapambana, hasa zikicheza na Simba, kwa sababu zinajua Simba ina kikosi kipana, kwa hiyo zinajitahidi nao waonekane angalau. Kwa hiyo mimi nawashauri kocha hata akifungwa tuipende timu yetu. Kwani kocha gani ambaye kaja Simba akaondoka Simba ikuwa haijafungwa? Hakuna. Kafungwa juzi Barcelona kwao huko, itakuwa Simba. Kwa hiyo si tumekuja toka Dar es Salaam, tumekuja kuchukua ushindi wetu, tumeupata ushindi wa kishindo, bao 3 safi, clean sheet safi kabisa.
Makocha wabaki waondoke.
Mimi siwezi kusema kocha aondoke kwa sababu kocha ndo kwanza leo ana mechi kama ya 8 hivi kwenye ligi. Kwa hiyo amefanya vizuri, amefungwa moja, ametoa draw moja. Kwa hivyo kocha bado hatuna kigezo cha kumfukuza. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mhemko tu wa watu. Timu leo imecheza vizuri kama watu walivyoona. Na ujumbe wetu tunamwambia Humudi. Humudi leo amechezeshwa na mamidfield walioenda shule. Kakutana na mwamba wa Lusaka. Alikuwa anatafuta amchezee rafu muda mwingi, alikuwa anamwangalia leo, alikuwa anamchezea kiufundi. Kuna kachika hata Francis umeona pale. Kwa hiyo leo tunamwambia Humudi yeye ni mdogo sana kwenye eneo la kiungo, hana uwezo wa kuwadhibiti viungo wa Simba.
Dada unasema Humudi?
Aache kiki. Apunguze kiki. Hatutaki shobo katika Simba.
Oa, bro unasemaje kuhusu
Bwana, kwanza kwa majina naitwa Maumandia, makamu wa rais wa kamati ya Rombaya. Kwanza tunashukuru tumekuja, tulichokihitaji tumekipata. Lakini cha pili tunashukuru sana kwa kupata matokeo yaliyokuwepo chanya, na nafikiri kwa sasa hivi Simba ile ambayo tulikuwa tunaijua ndio Simba ambayo sasa hivi leo tumeiona imeamka katika morali yake, katika kipindi chake. Kwa hiyo tuna imani tunakoelekea tutapata matokeo zaidi ya haya ambayo leo tumeyapata. Lakini salamu ya mwisho tunaomba Umuda aendelee kutrend hivyo hivyo na Simba. Yaani yeye kama anatafuta kiki kwa Simba, leo ndo amepata majibu yake. Simba sio saizi yake. Kwa sababu alikuja Simba, alicheza na Simba ikamwacha, leo yuko Mtibwa. Haya ndio majibu yake ya kile alichokuwa amekiongea kipindi kile. Akubali tu kuona kwamba Simba sio saizi yake.
Kwa majina naitwa Mary Lauo kutoka kamati ya Rombaya. Sisi kama wanachama na mashabiki wa Simba tumekuja kwa ajili ya kusupport timu yetu. Mpira umechezwa mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda, tumepata pointi 3. Tunalipongeza benchi la ufundi, wachezaji kwa ujumla, na tunaamini wamefanya vizuri na ndio maana tumepata matokeo mazuri. Tunasema sisi ndio Simba na Simba ndio yetu, ilipo tupo. Oyo!
Sasa wewe ndio ulikuwa unalalamika kwamba makocha waondoke.
Sio kulalamika makocha waondoke. Hakuna timu ambayo duniani haijawahi kufungwa. Kocha aje na aje, awaje asiwaje. Mpira ni una matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kufungwa. Tulisuluhu tukafungwa. Leo tumefanya vizuri tena mechi ya ugenini na tumeonyesha mpira ambao hata Barcelona wenyewe wakija na sisi hapa hawatoki. Wewe nasema hivi, tungecheza na Barcelona leo hapa singechomoka.
Hebu nitajie mchezaji mmoja wa Barcelona.
Lionel Messi ye mwenyewe leo asingefunga goli pale. Tuna beki mzuri anaitwa Pasco Seji. Jeff Deti. Asingechomoka hapa. Wachezaji wanacheza wamejitoa, wameperform vizuri. Tunawapongeza sana.
Chaga wa kwanza shabiki wa soka huyu.
Ndo Mchaga wa kwanza Baby Mary, shabiki wa mpira, mwanachama halisi wa Simba Sports Club. Oyo!
Umepokeaje matokeo ya leo?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi mno. Kwanza kimoja nimeona timu imeperform. Imerudisha ule uwezo wako uliokuwa siku za nyuma, kama hizi mechi sita zilikuwa zimepotea. Lakini naona uwezo yani umekuwa mkubwa. Yaani ule ule umerudi. Kwa hiyo nina hakika na ninaamini ubingwa mapema tu.
Sasa Mechi iliyopita kabla ya Simba kucheza na Mtibwa, Simba ilipoteza na JKT. Mashabiki mkawa mnapiga sana makelele kwamba kocha, kocha, makocha waondoke, wabaki wengine sijui nini na nini. Leo timu imeshinda, kila mtu amesahau mambo ya mechi iliyopita, kila mtu sasa hivi shangwe. Kwa nini timu ikishinda ya wote, timu ikifungwa ya makocha?
Kwanza nikwambie mechi iliyopita sikuwepo, nilikuwa na msiba. Sawa, nilifiwa na mama yangu. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia nimetoka Moshi, nimefika hapa bado dakika 10 half time. Alafu kufungwa ndo kujifunza. Lakini nahisi kuna watu wengi hawajui maana mpira ni nini. Kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kudraw, kushinda na kufungwa. Mtu kama mimi naona ni sawa, kwa sababu unapofungwa unajipanga. Labda kwa tumejibweteka, tumeshajiona sisi tumeshakuwa mabingwa. Kufungwa kumekuwa kama tumechangamoto, yani kama tumestuka, sisi kwa tumelala ndio tuamke. Na ndio maana nahisi wachezaji wameijua hilo. Na hiyo ya makocha nahisi ni sijui, labda hiyo ndo kama nani yetu, mtu ukifungwa unalalamikia kocha. Okay, kocha anaweza kuwa na matatizo, lakini wachezaji pia wanaweza kuwa na matatizo. Sisi wanachama pia tunaweza kuwa tuna matatizo. Lakini mimi naona kufungwa ni kwenye mchezo, unapojikwaa ndio utajua utafanya nini. Lakini watu wengi wajui, na pia ninachokwambia kwenye hii nani ya mpira imekuja na watu wengi, wengine hata mpira hawajui. Umeelewa eh? Watu wengi hawajui maana mpira ni nini. Mtu anakwenda uwanjani na matokeo yake anataka kushinda. Mpira hauko hivyo. Sawa eh?
Asante.